Okay, hi guys, kisa time. Mimi ni binti, umri wangu ni miaka 23. Nimekuwa kwenye mahusiano na mwanaume kwa miaka 3. Na sasa hivi mimi ni mjamzito, nina mimba ya miezi 2. Mwanzo mimi nilikuwa nakaa kwangu, mwanaume wangu alikuwa anakaa kwake. Kila mtu alikuwa anaishi kwake, yeye kwake, mimi kwangu. Ikafikia hatua mwanaume wangu akaniambia kwamba nihame kwangu, nihamie kwake, tuishi pamoja. Kuwa alikuwa ni mpenzi wangu, sikutaka kumkatalia. Kweli mimi nilichukua vitu vyangu nikaenda kuviwekeza kwa mtu, nikatoka, nikahamia kwa mpenzi wangu, tukaanza kuishi pamoja. Mimi nafanya kazi na kazini huwa naingia kwa shift, naingia siku 3 kazini, siku 3 nashinda nyumbani. Siku 3 kazini, siku 3 nashinda nyumbani. Sasa kipindi chote ambacho nilikuwa nikiwa kazini, kila nikirudi nyumbani, mazingira nilivyoyaacha yako tofauti na nilivyoacha. Yaani nikiondoka kazini nikirudi mazingira yako tofauti. Nilivyotoka na nilivyorudi yako tofauti. Nilikuwa nikirudi nyumbani nakuta nguo zangu zimewekwa tofauti na ambavyo nilikuwa mimi nimeziweka. Ikawa ni kitu cha kujirudia. Mwanzo sikuzingatia sana. Ikawa kinajirudia, kinajirudia. Mimi ndo kazini kwangu ni hivyo kwa shift, kwa shift, naenda, narudi, naenda siku 3 nyumbani, siku 3 kazini. Mume wangu alikuwa anatoa nguo zangu, anazificha kwa wakati, anazirudisha. Kwamba alikuwa anaingiza michepuko ndani. Siku moja nilikuja kukuta nguo za kike ambazo za ndani zimevaliwa zikafichwa sehemu. Nilivyoziona nikamuuliza hizi nguo za nani, akaniambia yeye hajui, aniulize mimi nilikozitoa ni wapi. Kwa mimi ndo najua nguo za kike za ndani zilizofichwa mahala, mimi ndo najua ni za nani, kwamba yeye hazijui. Ila sasa kila nikimwambia nataka tuachane, ananiambia kwamba hawezi kuniacha kwa sababu ananipenda. Mimi na yeye tulishatambulishana kwa wazazi wetu, mimi kwao nimepelekwa, amenipeleka kwao kwa wazazi wake, na mimi nimempeleka kwetu kwa wazazi wetu. Kwa hiyo tunaishi, wazazi wetu wanatambuana na sisi tunatambuana na wazazi wa kila mmoja wetu. Japokuwa hajatoa chochote, aliniambia kwamba anajitafuta ili apate mahali, akanilipie mahali, bado anatafuta mahali. Kwa nilikuwa naomba ushauri nifanyeje? Thank you very much.